Wengi wa Zanzibari hawajielewi na hadhi yao ya dunia hawaielewi. Hii hadhi ya dunia hawaielewi. Kwa kweli sisi ni watu wa kushangaza, hatujajua ni watu wa aina gani, hatujui tuna hadhi gani. Kwa hivyo inabidi tujichunge. Sasa tuende kwenye swala letu. Swala letu linauliza kwamba hivi ni vita vya kiakili. Ndiyo, hivi ni vita vya kiakili. Ni vita vya kiakili kwa sababu huu ni mtandao fulani ambao umekamilika kama alivyosema Bi Amina.
Naam.
Ni mtandao ambao una hela nyingi, ni mtandao ulio na wasomi wengi, ni mtandao ulio na channel nyingi. Kwa hivyo zile technique na tactic za kuucheza mchezo wao hawa watu wako juu. Unapoamua kupambana nao, basi na wewe lazima ujue mbinu gani, na wewe uwe na katika level hiyo hiyo ya kwao. Mfano wao wakiitana kwenye semina zao, kipato cha chini ni 500,000 anapewa mtu kwa kikao kimoja. Anachukuliwa mtu na mama, kama unakumbuka, amefika wakati anaambiwa mtu aje na mama yake, we ni baradhuli, njoo na mama yako kwenye kikao. Na mtu anafika wakati mama anakwenda kwenye kikao kwa sababu ya ushawishi wa nini? Wa pesa.
Pesa.
Watu wanapewa elimu mpaka mama anathubutu kumtangaza mwanawe kwamba kaolewa. Umeona? Kwa sababu ya nini?
Pesa.
Ya pesa. Halafu viongozi hawaingii tu kwa kutaka, lakini ni kwa sababu kuna process inayotumika kuwaingiza. Kwa hivyo anatafutwa nani anayumba akilini, asiyejielewa, basi palipo na udhia penyeza rupia, watu wanampenyezea rupia, anapewa mambo ambayo anahisi haya kwangu mimi ni makubwa zaidi. Kwa hivyo yuko tayari ana participate katika kuharibu jamii yake takatifu katika ardhi hii, kwa sababu ya kuto kujielewa, na akafikiri hapa mimi nimepata cheo sasa cha kimataifa, nimepata cheo sasa kila muda baada muda nikatoe ripoti Marekani, kila baada ya muda nifanye hili. Yani anahisi kwamba yeye ana cheo na sasa yuko tayari kuendesha mitandao ya kiuhalifu ndani ya jamii yake. Haya mambo ni mazito mno. Kwa hiyo sasa hii ni tafiti ya muda mwingi. Sisi wengine tukaona tumepigwa kitaaluma. Watoto wa vijana wanachukuliwa kwenye maskani, wanakwenda wanapewa taaluma fulani, wakitoka humo tayari wamebadilika. Hebu fikiri kwamba akachukuliwa mtoto na rafiki yake, anapigwa simu, njoo, kwenda kukaa barazani, anaambiwa njoo, kafikia mahala kwenye nyumba alioelekezwa, kaambiwa subiri barazani. Kidogo katoka na rafiki yake mwingine, wanasubiri barazani. Wewe umeitwa kuna nini? Sijui kuna nini. Akaitwa yule rafiki wa kwanza, akaingia ndani. Umeona? Kuingia ndani kabakia mule. Sasa yule kijana, bahati nzuri mama yake ni msomi na ni mwanaharakati kwa kiasi, anatusikia tukizungumza.
Naam.
Akawa tayari anawaonya watoto wake ndani mara kwa mara, anazungumza nao. Kwa hiyo ikamjia machale, huyu mwenzangu kaingia ndani, mbona hajatoka? Halafu ikamjia ile picha, mbona ule mtu ni mwanamume alikuja kuniita, lakini mbona ana rasta, lakini pia kavimba vimba uso kama mwanamke mwanamke hivi.
Naam.
Vipi? Akaja akaitwa yeye, akasema nakuja, akakimbia. Umeona? Wamekaa katika hali hiyo, after akaenda kumsimulia mama yake. Mama yake akamwambia, nilikwambia kuna watu hawa. Basi zimepita wiki hizi mbili. Yule aliyekimbia na kumsimulia mama yake kwamba ameliepuka kule, kaja kukutwa anamfanyia tendo hilo yule rafiki yake ambaye aliingia mule ndani, kakubali kuingia mule ndani. So take a lesson kwamba ndani ya dakika alizoingia mule kageuzwa akawa nani? Baradhuli, na kageuzwa akawa mwalimu wa kumtongoza kijana mwenzake naye amuingize katika hili, huku mama anapapatua. Just imagine kwamba mama anapigana na mwanawe kumzuia, lakini kaenda kupata rafiki kaweza kumuingiza.
Nguvu kubwa inayotumika.
Kwa hivyo hivi ni vita vya kiakili kiasi kikubwa mno. Ndio maana tukafika on solution au conclusion kwamba tunahitaji kusomesha watoto, tunahitaji kugeuza mambo. Kwa hivyo sasa hivi tunajenga chuo, kama ni chuo ambacho tunakiita ni chuo cha malezi ya nafsi. Katika elimu ya malezi ya nafsi tutakufanya wewe ujielewe. Utajielewa ukataka usitake. Ni nani? Elimu ya nafsi, amali, tutakupa kazi ya kufanya, tutakufundisha na maadili, tutakufanya uwe ni na maadili yale yaliyotakiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni kazi pevu, ni chuo cha kutumia akili, hatupendi kukitangaza kiasi kikubwa.
Lakini kuna changamoto zozote labda za kukamilisha?
Chuo changamoto ni nyingi kuliko hizo nini, kwa sababu tunajenga kwa michango ya misikitini. Ukiendea matajiri hawakufahamu. Matajiri atakwambia unajenga nini? Msikiti. Lakini kujenga kituo kama hichi cha elimu hawako tayari wala hawafahamu ni kitu gani. Kwa hiyo kwa sasa tumepigana angalau jengo la awali tunataka kuliezeka, tumekwama na kuwezeka. Tunahitaji hata milioni 5 tu tuweze kununua bati tuwezeke. Na tukiezeka leo ndani ya wiki, hata kama ni kwenye yale mawe ya chini, maana tushajaza kila kitu. Sisi tuko tayari tuwezeke. Tunaanza mafunzo siku ya pili yake kuanza kupapatua hii jamii. Tumeshatayarisha mtaala upo na mafunzo kamili na majaribio ya mafunzo tayari yamefanyika na matokeo tumeyaona. Kwa kweli tuko hapo.
Asante.
Kwenye hili Sheikh Rashid alikwambia kwamba kuna semina ambazo inafanyika mama na watoto.
Naam.
Labda niweke sawa kidogo.
Naam.
Semina ile ilifanyika Masans Hotel. Niweke wazi. Lakini baada ya semina ile tukataka kujua wale mama ambao walihudhuria.
Naam.
Nakumbuka kuna mama tulimfuata na mwenzangu kutaka kujua, na tukamwambia kwamba kwa nini ulikubali mtoto wako kuingia kwenye ubaradhuli?
Naam.
Jibu alotujibu, ya mwenyewe kishapenda mimi nifanyeni? Na mwenyewe ndio kishakubali. Basi kejeli aliyotupachika pale, akampigia simu, halafu akamwita kwa jina, akaambia mwambie mkwe wangu leo nakuja unipikie chipsi, halafu nadaiwa amount fulani aniekee. Mama mwenyewe. Kwa bahati yule baradhuli dada yake mtu wangu wa karibu, tunaelewana. Nikamfuata mimi nikamwambia, kwa nini yule mdogo wenu umemweka vile? Akaniambia huwezi kujua Amina, baba alitaka kumuua, lakini mama yake ndio anampigia kifua na anaridhika na yale. Kwa hiyo sisi tunamchukulia kama yule mama ni chizi. Na ni kweli alihamia mtaa fulani wa ng'ambo, akakaa na huyo bwana kama mke na mume, sheha wa sehemu ile, akashirikiana na jamii, tukaenda tukawahamisha.
Bi Amina, hivi karibuni tumeona video clip, sijui kama viongozi wa nchi wameiona. Kuna video clip ambayo ameonekana mtu mmoja hivi, taswira yake anaonyesha ana rangi zile za visiwani visiwani, lakini akiwa kama na watoto vijana watatu wanne, manake anawafanyisha yale mambo ya kibarazuli hadharani, amewarekodi. Tumeona hii video clip imesambaa, na katika ufuatiliaji tuambia huyu bwana mara kwa mara, huyu bwana anakuja Zanzibar. Sasa tumepata fununu za chini ya carpet. Najua wewe mwanaharakati na unafuatilia. Tuambia huyu jamaa amekamatwa Kenya. Hizi habari ni za ukweli?
Naam, ile video kwa kweli nilisambaza mimi baada ya mimi kuipata ile video kwenye grupu lake la mabaradhuli.
Naam. Naam.
Ana grupu lake hapa, kuna watu wangu ambao wanajua, wakanitumia ile video. Na alinitumia nyingi tu.
Naam.
Kwa kweli niliniumisha kichwa. Ile video nikaituma kwenye magrupu mbalimbali usiku. Lakini kwenye kuituma, alhamdulillah, tumshukuru Allah kwamba nikapata simu kutoka Uingereza. Nilipata voice note kutoka Uingereza, ninayo voice note. Akataka kujua msaada kuhusu yule mtu. Mimi yule mtu namjua, tunamjua maarufu kwa jina la Dokta hapa Zanzibar. Nilimzungumza kwamba anakuja hapa anakodi magari kwa ajili ya hivi. Na wako ambao kawaingiza mimi nawajua. Na kutaka kumfahamu yule, matukio aliyofanya Zanzibar ni aibu, ni mtu wa kunyongwa kwa kweli. Nilitamani nipate swala kama hilo, tupate tumuelewe huyu.
Aliingia hapa kipindi kile Space Islander ilipozama, aliingia kama daktari asomipaka kuja kusaidia, lakini alikuja na ajenda yake maalum. Anachukua vijana hapa, anaweza akakodi gari 3 4, akaenda na ushamba akakodi mabangalo. Tena vijana anawachukua wale ambao hawajaharibiwa. Kuna vijana pale kawataja kwa majina ambao nawajua ni watu wangu wa karibu. Na la kuuma katika wale vijana aliowataja, kuna mmoja akamtaja kwa jina la Bijueria, yule ni askari polisi, ananijua namjua, mpaka kwangu anakujua. Ile peke yake ni kudhalilisha. Yule mtoto mmoja anakaa Kikwajuni, basi anakwenda kule, akifika sasa yeye anawaanzisha, anakwenda anawafundisha. Hao ni tabu kama kwa siku 3 siku 4, akachinja mbuzi, akachinja ng'ombe, makreti ya mabia, akachukua ngoma. Na Bakara kuna mwaka aliofanya, anaondoka kule, basi gari alisitelekeza ufukweni pwani, yeye akaondoka. Nakumbuka klipu iliyokwisha alipoondoka hapa, nikasema Jumatano hii kaelekea Mombasa. Kwa bahati nikapata video, yuko Mombasa Kenya, anapokelewa kwa maandamano na mabaradhuli. Kwa hiyo yule mtu wa UK nilomwongea naye nikamweleza hiyo hali, akaiomba ile video. Kuiomba video akaiwasilisha Kenya, na baadaye nikapokea simu, wakataka kuna maswala aliniuliza, na kama ingekuwa tunaweza kusikiliza hiyo voice tungeweza kusikiliza. Nikaambiwa alhamdulillah kwamba tayari amekamatwa Kenya, yuko chini ya uangalizi wa jeshi la polisi, na nikapata na video yake yuko kitandani ambayo anaumwa. Kwa hiyo wenzetu wa serikali ya Kenya, nilituma message refu kwa kuwapongeza kujali raia wao. Lile tukio walikuwa hawalijui, lakini baada ya kujua tu wametake action. Zanzibar anakuja zaidi ya mara 20, lakini hakuna hatua yoyote inachukuliwa. Kama mnakumbuka kipindi kilichopita nilisema kuna watu tuliwakamata tukawatia ndani, baada ya kuwatia ndani, baada ya nusu saa wakatoka. Na hiyo nilizungumza hata kwenye hotuba Mheshimiwa Rais, wakatuambia tuko mbele, tuko nje. Kile kikundi alikuwa kikiongoza yeye pana maskani pale mbele ya Barclays Hotel palipokuwa zamani, ndio tulikuwa tunakaa tunaenda tukawachukua. Kuna video nyingine yumo ndani, huwezi ukaamini, yumo ndani ya nyumba anawafundisha, anawaanzisha watoto ubaradhuli huku anarekodi. Inafika wakati kwamba yeye, naomba wapenzi wasikilizaji na wapenzi watazamaji wetu watusame kwamba ananyonywa sehemu zake za siri huku anakula kwenye mgongo wa baradhuli, akimtunza pesa sehemu zake za siri za nyumba. Hasa mtu kama yule anakaribishwa Zanzibar, anaashiwa. Na baya zaidi, habari zangu za mwanzo nilizipata kwamba ni mtu wa Kenya anajulikana kwa jina la Kitwana, lakini kumbe sio halisia, ana raia wa nchi tofauti na zote anakwenda kwa ajili ya kwa kupitia video zile na kwa kupitia haya ambayo tumeyaona, tuiombe serikali, tayari kishatuharibia watoto wetu wengi, na kama serikali itakuwa serious na hatua na yule, basi niko tayari kuiunga mkono kuwaletea baadhi ya mashahidi ambao wameharibiwa na yule bwana, tuweze kumchukulia hatua ikiwezekana Zanzibar au marufuku, kwa sababu yule ana uraia wa Uingereza. Na kwa habari nilizozipata kwamba anasapotiwa kwa hilo kwa ajili ya ajenda hii anazozifanya. Mke wake wa ndoa ambaye wameachana anakaa Mbweni, kashindwa, kaondoka. Na baya zaidi, hata mtoto wake wa kiume kamtia kwenye dimbwi hili.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.